Taarifa tuliyonayo, bila shaka kumekuwa na minong'ono mingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini hivi sasa na nikimaanisha kabisa kwa awali kabisa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, na bila shaka jitihada zake, lakini pia na ule kuwa kama good leader na kupambania kabisa serikali, lakini pia na taifa letu la Tanzania, kuhakikisha kabisa kwamba anafanya majukumu yake kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Bila shaka watu wengi wamekuwa wakitamani sana Paul Makonda aweze kuwa katika uteuzi mpya, na yote kwa yote ni kutokana kabisa kwamba na zile jitihada na ubora ambao amekuwa akiuonyesha kabisa katika kazi yake. Yaani tukizungumzia katika wale viongozi ambao wenye umri mdogo, lakini wamekuwa na spiriti kubwa sana ya kupambania taifa letu la Tanzania. Yaani hilo halina upingamizi, unaweza ukapinga, unaweza ukakataa, lakini acha ukweli uweze kusemwa. Yaani Paul Makonda ana deserve kuwa kabisa kwamba hata katika age ambayo atapoweza kupata nafasi ya kuwa hai, basi bila shaka unaweza ukasema kabisa kwamba ni kiongozi ama ni rais wa taifa letu la Tanzania kwa awamu ambayo itakapomkuta yeye kama yeye, kutokana kabisa kwamba na aina ya uzoefu alionao katika siasa, lakini pia na hata weledi, lakini pia kuwa na ule mchango mkubwa sana wa zile hoja ambazo ziko wazi katika kichwa chake. Yaani unapokuwa kiongozi ukiachana na kusoma, lakini kuna kule kuwa na spirit words, lakini pia na yale maneno ambayo yamekuwa na ushawishi kabisa katika kutengeneza, lakini pia na kuhakikisha kabisa kwamba yale ambayo yamekuwa akipewa katika majukumu yake ya kila siku kuwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hivi amekuwa akiyatimiza. Yani pia tukijaribu kukumbuka alipokuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, bila shaka watu walikopo wanaona kabisa jitihada zake, na hata nikirudisha tena nyuma alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, majukumu